Baba Vika General, Padri Samuel Mchunguzi, Mheshimiwa sana Kigaisa, sababu ya furaha yetu Padri Eusebius Rugarabamu, wapendwa mapadri wapya, wapendwa mapadri ndugu zangu, wapendwa masista, wapendwa wazazi, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude bona. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo tabasamu, hilo tu, sina neno jingine. Tabasamu, smile. Mwambie jirani yako tabasamu. Mwambie tena tabasamu. Mwambie smile. Ayawi ayawi. Kwa neema ya Mungu tunaye Padri Eusebius Rugarabamu. Makofi kwa Mungu. Tabasamu ni daraja kati yetu na yeye. Padri bila tabasamu ni kama altare bila mishumaa. Kwa hiyo nasema mapadri mtabasamu. Tabasamu ni shahidi wa furaha ya upadri. Watawa tabasamu. Palipo na mtawa kuna furaha. Wanakashozi kama Maria tabasamu. Siku ya huzuni ni siku iliyopotea. Leo haiwezi kawa siku iliyopotea. Wana Kashozi ka Maria, naomba mtabasamu. Wazazi naomba mtabasamu. Ebyera byo muzaire omwana kusheka. Omwana aliona asheka. Naomba wazazi wasimame. Wazazi wa baba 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 huyo baba huyo baba baba huyo baba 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 huyo baba huyo baba. Inatosha. Enkurukumbi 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 talijumu talitera. Makofi makubwa kwa wazazi. Hawa ndio wazaa chema. Mtarudi kwao baadaye. Abagiri, abagiri, tabasamu ambayo geiyayo. Abajubu tabasamu. Wahenga wa Burundi wanasema unapocheka na mtu huwezi kumchukia. Unapocheka na mtu huwezi ukamchukia. Kardinali Timothy Dolan wa Marekani, na mnukuu, anasema nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi mpya katika chuo cha kipapa cha Amerika ya Kaskazini mnamo Oktoba mwaka 72. Kardinali Vika wa Roma wakati huo Angelo Dell'Acqua aliadhimisha misa ya ufunguzi wa mwaka wa masomo kwenye kanisa kuu la Petro. Alipoangalia maelfu ya mapadri, masista na waseminari, alihitimisha mahubiri yake kwa kusema, sasa nina ombi kwa kila mmoja wenu. Sote tulitegemea agizo la kishujaa, labda la kufunga, la kujitolea, la kuwa watakatifu, lakini badala yake alisema, mnapotembea barabarani hapa Roma, tafadhali, tafadhali tabasamu. Tafadhali tabasamu. Kama mlitegemea ujumbe mkubwa leo kutoka kwangu, mimi nawaambia tabasamu. Nataka nije niwaonyeshe ulivyo ujumbe mkubwa kabisa. Na tabasamu uwezo ukaliazima. Kuna jamaa mmoja alishangaza washabiki wa mpira. Yeye alikuwa ni nje, yuko nje ya mpira, wanaendelea kucheza mpira, lakini kila mchezaji mmoja alipokuwa anaenda na yeye anaenda. Akienda mbele mchezaji huyu, mshabiki yuko nje anaenda mbele. Akirudi katikati anarudi katikati. Akienda nyuma anaenda nyuma, lakini alikuwa anatamka maneno. Akipiga tik tak anasema jiji nani alipia.
Akipiga sana mguu akasema jamani, jamani, sio hivyo. Watu wakaja kugundua kumbe alikuwa amemwazima mchezaji kaptura. Nguo ya kuazima mragambira yoko. Kati ya zawadi nilipopadirisha nilizopewa na watu, palikuwepo zawadi moja, kitabu nilipewa na Father Audax, yuko Kagondo, The Joy of Priesthood. The Joy of Priesthood. Nimekaa nacho hicho kitabu nimekisoma, akasema tunaongea mambo mengi siku ya misa za shukrani, lakini hili ngoja tuliongelee kidogo. Sisi tunapojifunza, na nawapeleka juu sasa, tunapojifunza masomo ya upadri kuna kitu kinaitwa interconnectedness of the mysteries of faith, kwamba chochote unachokiongea lazima kiingie kwenye mafundisho yote ya kanisa, chochote unachokiongea. Sasa nataka niwaelezee hii furaha ilivyo kwa ufupi sana. Ukienda kwenye kitu kinachoita somo kuhusu mambo ya mwisho, eschatology, furaha ya milele ndiyo lengo. Mungu akatutonderaki. Kama tukamsingiza ira yona kusingiza no kushemererwa nawe ira iliona. Kwa hiyo iguru tulibandizo oku. Askofu Timanywa alimuuliza Mkristo nani wapewa kipa imara watoto, akamuuliza sakramenti ya ndoa ni nini? Katoto kakakosea, kakajibu bulika toarani. Akasema ngo mwana w'abantu balishasha kumalira mambajaga amafuga hapo. Katekista akasema hapana. Hiyo unasema maana ya toharani. Bishop akasema labda wanavyoishi huenda toharani imeanzia kwenye familia. Ndio maana Mtakatifu Augustine anasema atutulii, tutatulia katika Mungu. Katika mafundisho yanayomhusu Kristo, Christology, tunasoma katika Katekisimu namba 50 521, Kristo anatufanya tuishi ndani yake yale aliyoyaishi yeye mwenyewe ili tuweze kuwa washiriki wa furaha yake. Washiriki wa furaha yake. Papa Francis alisema hakuna mtu mwenye furaha zaidi ya yule anayekutana na Yesu. Hiyo ni mafundisho kuhusu Kristo, Christology. Lakini mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, pneumatology, ndio tumesikia katika somo la Injili. Tunamwona Bikira Maria anamtembelea Elizabeth. Bikira Maria watu hamuelewi, ni msichana lakini ana mimba, haeleweki. Na Yosefu alikuwa hamuelewi, alafu na Elizabeth haeleweki. Lakini huyu ambaye haeleweki na huyu ambaye haeleweki wanakutana, wanasimulia matendo ya ajabu, wanafurahi, wanafurahi. Ngoja nikwambie, kama watu hawakuelewi, nenda kwa anayekuelewa. Baba, usipoeleweka nenda kwa anayekuelewa. Sasa wakafurahia, kila mtu anaongelea maajabu. Hiyo ndio furaha. No, nataka nionyeshe furaha katika mambo ya Bikira Maria, Mariology, furaha iliyopo. Yaani furaha inaenda katika mafundisho yote. Yeye akasema roho yangu inamshangilia Mungu Mwokozi wangu. Na kitoto kiliruka tumboni mwa, yani Roho Mtakatifu akaingia huko na kitoto kikaanza kucheza. Yule Yohane akasema nitakaye mhubiri sasa yuko humu, yuko humu, kinapiga miguu. Furaha. Tunakuja kwenye mafundisho kuhusu kanisa, ecclesiology. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 52. Na walijawa na furaha na Roho Mtakatifu wakiwa pamoja. Kanisa lenye huzuni si kanisa la Kristo, alisema Papa Francis. Friedrich Nietzsche alisema kama Wakristo wangetoka kanisani wanafurahi, na mimi ningekuwa Mkristo. Walikuwa wanamuita kichaa Friedrich Nietzsche, lakini kichaa anasema ukweli. Kwa hiyo tutoke kanisani tunafurahi. Ndio maana leo nimesema tabasamu. Mwambie jirani yako tabasamu. Mwambie smile. Kwenye sacramentology, mafundisho kuhusu sacrament, furaha ya Kikristo hutiririka kutoka kwenye misa, alisema Mtakatifu Philip Neri. Furaha ya Kikristo. Kwenye hata mafundisho ya anthropology kuhusu binadamu, tamaa ya furaha iko ndani ya kila moyo wa binadamu, Katekisimu ya Kanisa 17-18. Katika mafundisho kuhusu wokovu, soteriology, Furaha kubwa ilitokea mbinguni kwa sababu ya mtenda dhambi mmoja atubuye, Luka sura ya 15 mstari wa 17. Ukiangalia misology, mambo ya misioni, uinjilishaji ni kushiriki furaha ya Bwana. Mhubiri wa kweli lazima awe na furaha. Nimetinga hapa nikiwa na tabasamu. Lazima ili maisha yaende. Sasa kuna maeneo ya furaha kwa padri. La kwanza ni eneo la shukrani. Mtakatifu Alfonso wa Liguori alisema furaha ya padri inaanza na moyo wa kushukuru. Furaha ya padri. Na Papa Benedict alisema padri ni mtu wa ekaristi. Kila ekaristi ni sala ya shukrani. Kwa hiyo padri ni mtu wa shukrani. Papa Benedict wa 16. Kwa hiyo baba, hii misa yako ya kushukrani inahusu furaha. Inahusu furaha. Na una smile. Unajua hatuwezi tukazidiwa na kuku. Kuku akinywa maji kidogo anashukuru, anatazama juu. Anakunywa anashukuru. Hatuwezi tukazidiwa na kuku. Leo tunashukuru. Kuna padri alimpatia mtu lifti, akasema naenda kilomita 10 pale huko kwenye vioski. Alipofika pale akatoka akusema asante. Padri akasema wote vitu gani hivi? Akamuuliza, hey, bado naona unaenda huku, bado una mwendo? Akasema nina kilomita 4. Akasema ingia kwenye gari nikupeleke. Akaingia kwenye gari, padri akafunga madirisha na kila kioo, akamrudisha alipomtoa. Nafikiria Father Eusebius, Mungu anakurudisha kwenye ufrateli. Unategemea kuadhimisha misa, unaenda umebeba mabegi tu ya padri. Sasa we fikiria Mungu akurudisha uliko kuwa huko. Kwa sababu tushukuru. Eneo la pili ni eneo la wito. Kuna furaha katika wito. Tulikuwa na msemo palipo na mtawa kuna furaha, lakini mimi napenda niseme palipo na padri kuna furaha. Naomba tuseme palipo na padri kuna furaha. Papa Yohane Paulo wa Pili alisema kanisa linahitaji mapadri wenye furaha, walio na uwezo wa kuwaletea watu wa Mungu furaha ya kweli, ambayo ndiyo habari njema katika ukweli wake wote. Na habari njema tumesikia katika somo la pili linahusu ufufuko, ndo habari tunayohubiri. Baba, central message. Yaani mkiwa unafanya research, unafanya degree ya kwanza ama masters, kuna kitu tunakiita central question of investigation. Sasa central question of investigation ni ufufuko. Ndani hakuna kingine. Tunachokihubiri ni ufufuko. Ndio habari njema. Na ndio tunapata kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Huo mstari unaitwa Protoevangelium, habari ya kwanza njema. Yaani mama na mtoto wake wanamshinda shetani. Sio Eva na Kaini, sio Eva na Abeli, ni Bikira Maria tuliyomsikia katika Injili na mwanawe. Hiyo ndio tunaihubiri, habari njema. Sasa wito. Usiku nilimpigia simu nikampongeza, nikamuuliza, Padre Eusebius, Mungu angekuwa anakurudisha unarudi sekondari form 4, ungependa kuwa nani? Sema ningependa kuwa padri. Makofi kwake. Ngoja niwaambie, Padri nani ya Cardinal Timothy Dolan wa Marekani anasema, wakati nilikuwa msaidizi katika parokia ya Little Flower huko St. Louis, nilikutana na kamati ya miito ya parokia yetu na kuwauliza ni kitu gani sisi mapadri na masista tunaweza kufanya ili kuhamasisha vijana kufikia wito wa upadri au maisha ya kitawa. Mzee mmoja mkongwe alisimama na kusema kwa sauti, naam, mnaweza kuanza kwa kuwa na furaha. Tuonyesheni kwamba mnapenda kazi yenu na mnaifurahia, kuwa watu wa furaha. Ndivyo alivyosema. Tukitaka kupata miito, watu waone kwamba ni sisi ni wa furaha, waseme ngoja ni join hiyo group kwa sababu wana nini? Wana furaha. Kwa hiyo eneo la wito, eneo la wito. Eneo la tatu ni undugu wa mapadri, ni undugu wa mapadri. Father Eusebius, furaha utaipata katika undugu wa mapadri. Unaweza kuwatembelea watu ukakaa mpaka mbagamba taruga wakagenda se kiro kyago naigaki. Furaha ya kweli utaipata katika undugu wa mapadri. Naomba mapadri tuimbe kidogo. Birungi Muno abarumuna kwikaramo birungi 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 bishe meire muno abarumuna kwikaramo. Engaro ibiri kunabishania ni msemo ambao Seneca aliweka kwa Kilatini, manus manum lavat, mkono mmoja unaosha mwingine. Sasa baba, kuna mbuzi wawili walikuwa wanapita kwenye daraja, lakini kuna mti mmoja. Mbuzi huyu anatoka huku na mwingine anatoka huku, wakashindwa kupishana. Mbuzi mwingine akainama, huyu akamkanyaga akaenda. Unanielewa? Akainama yainika kagongo. Wakati mwingine ili tupishane vizuri, ili tupishane vizuri. Ukirani mama yaendi ndo undugu, ndo undugu. Eneo la nne ni eneo la ubaba. Ukitaka baba yako akuite baba, kuwa padri basi. Ukitaka baba yako kwa sababu atakuja kwenye kitubio, tata bampo mugisha. Mtume Paulo wakati wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 15 alisema, kwa maana ijapokuwa mnaweza kuwa na walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi, kwa maana mimi nalizaa ninyi katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Padri ni baba kwa njia ya Injili. Padri ni baba kwa njia ya ubatizo. Anawabatiza watu, anawazaa. Na hapa kuna furaha kubwa sana. Kuna furaha. Mimi nishawahi kuiona. Nilienda mara fulani, wamenialika mgeni rasmi, wakanisomea vitu wanavyohitaji hiyo shule. Sema okay. Nikasema nyote mnanihitaji. Kusema tunakuita baba, father. Okay. Haya, nichangie nimalize haya mambo. Wakachanga. Ndio furaha ya kuwa baba. Eneo la tano la furaha ni Ekaristi Takatifu. Chanzo cha furaha ya kipadri ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Kuna rafiki yangu alikuwa anazungumza na Askofu Mweria, askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri, ni wa Opus Dei. Basi akasema nimefurahia mahubiri yako, yaani sehemu ya misa ile ulifurahia, nimefurahia mahubiri. Yule askofu akasema wewe mahubiri tu, mimi tulipofika konsekrasio hapo ndio furaha yangu ilimiminika. Watu wako serious. Kwa hiyo furaha yako ipatikane pale. Nakumbuka nikiwa Mgana, masista wa Kanosa, nilikuwa newly ordained, appointment yangu ya kwanza Mgana. Nilikuwa naenda kwa sasa, kuna sista moja nilikuwa nainua ostia takatifu naiweka chini haraka. Na kikombe chini haraka. Sista moja akasema, Father wait, bado tunasali. Kajua watu wako serious. Kwa hiyo adhimisha kila misa kama misa yako ya mwisho na misa yako ya kwanza. Kila misa iadhimishe kama misa yako ya kwanza. Kila misa utaiadhimishaje? Kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwa moyo wa ibada. Hapo ndipo kuna furaha. Nilikutana na toto tumejikanalia katoto. Sasa mbona unalia? Anasema Father, tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Nimejificha nusu saa kwenye kichaka. Wenzangu hawajaja kunifichua. Wameendelea na mchezo wa kucheza wa kurusha nani kamba, kuruka kamba. Sasa ndivyo Yesu amejificha katika maumbo ya mkate na divai. Ninaomba mara kwa mara, nenda ongea naye kwenye tabernakulo, ongea naye. Kuna Wakristo walikuwa nje wanamuuliza baba paroko, sijui yuko wapi. Mtu akasema angalia kwenye zizi la ng'ombe huko. Ukienda kwenye zizi la ng'ombe hayupo. Sasa mwingine akasema kwenye banda la kuku umeenda? Akasema sijamuona. Sasa nenda shambani angalia. Yeye alikuwa kanisani anasali, akatoka anafoka. Sasa mwezi mkanitafuta kanisani, nyie kila mara ni banda la kuku. Banda. Baba, watu wakuone kanisani. Vinginevyo watakutafuta sehemu ambazo sio zenyewe.
Eneo la sita ni utambulisho, identity. Ni utambulisho, identity. Padri Maximilian Kolbe alipokuwa kwenye kampu ya Wanazi wanataka kuwaua, kanuni ilikuwa ni kwamba mmoja akitoroka mfungwa wanaua wafungwa 10. Sasa mfungwa mmoja akatoroka, wakasema watu 10 wauawe, wakawataja majina. Mmoja alikuwa anaitwa Francis Gajonisek. Alilia kwa uchungu akisema, mke wangu, watoto wangu sitawaona tena. Maximilian Kolbe akajitokeza akasema, mimi ni padri Mkatoliki, nachukua nafasi yake. Alisema mimi ni padri Mkatoliki. Hakutaja jina, mimi ni Maximilian Kolbe, mimi ni nini, mimi ni padri Mkatoliki. Tunaye padri Mkatoliki, Padri Eusebius Rugarababu. Makofi kwa Mungu. Sijui kama mnanielewa ninaposema Mkatoliki. Wanakwaya, chombeza, chombeza haraka, chombeza wanakwaya. Chombeza Mkatoliki. Inatosha, asante sana. Baba, jivunie kuwa padri Mkatoliki. Jivunie kuwa padri Mkatoliki. Hiyo identity, Catholic identity. Unapoenda Catholic identity. Unapotembea Catholic identity. Niliwahi kufika Arusha nimevalia shati tu la kawaida, lakini mmoja aliona identity hata kwenye uso. Akasema mtumishi wa Mungu gazeti. Ni sikujua alijuaje. Catholic identity. Ndio maana Jose Maria Escriva, mwanzilishi wa shirika la Opus Dei, alisema furaha yangu kubwa ni kujua kuwa mimi ni padri wa Yesu Kristo milele. Wewe ni padri wa Yesu Kristo milele. Ngoja nikwambie baba, baba yako huyu hakuna siku ataacha kuwa baba. Ni padri, ni baba yako milele. Na wewe hakuna siku utaacha kuwa baba. Kama baba yako haachi kuwa baba, na wewe utaacha kuitwa baba. Identity. Sasa wasemavyo kuhusu Padri Eusebius, nimeuliza kidogo. Huyu mmoja akisema ninavyomfahamu ni mbunifu, ni mbunifu, ni mbunifu. Endure ruga kifuba ejuge zageboroka. Hata babu yake alikuwa hivyo, Mzee Celestine Kashu. Walikuwa wananiambia oruo urugo niyo yabikora hivi watu 10, hata kama watu 10 hawaji mimi nitapata neema za watu 10, ni kuchapa kazi. Alikuwa mbunifu sana sana sana. Na watoto wako wamemfuata. Kwa hiyo naomba ubunifu. Endelea kuwa mbunifu. Kwenye ulipoenda unahitaji ubunifu, creativity. Kuna mwalimu alichora mstari kwenye ubao, akasema nionyeshe kwamba mstari wangu ni mfupi. Mwanafunzi wenye ubunifu akachora juu yake mrefu. Sema kwako mfupi. Ubunifu, ubunifu, ubunifu. Mwalimu aliulizia nusu ya 8 ni ngapi? Akanyosha mkono akasema mwalimu ni 3. Sema wakamcheka. Sema mwalimu ni 0, wakamcheka. Mwingine anasema ni 4, wakashangilia. Aliyesema ni 0 akasema mwalimu, ukichukua umbo la 8 ukakata katikati una 0 juu na 0 nyingine chini. Ubunifu. Wanafunzi msende mkajibu hivyo.
Ni mtaalamu katika mambo ya teknolojia, pia ni mchangamfu, mwenye furaha muda wote, na pia yuko social. Nimepatia nilipoandaa sikuwa najua haya yote, wakaniambia ni ana furaha muda wote, na mimi najua. Likizo moja alikuwa kwangu Mziro. Mwingine akasema ni mchangamfu, mimi naongeza mgabanshiko takusheka nkamfera na asheka kimkakati. Ni mchapakazi, ukimpatia kazi anachapa vizuri, ni mchapakazi, lakini ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu kwa watu wa rika zote. Nne, anasikiliza ili kutatua changamoto. Ukoza ukutwa uliilize genderera kuuliriza otyo, tega sikio. Tano, si mbinafsi, anachokifahamu ni kwa ajili ya wote wanaokihitaji, ajipendelei tai kweyenda nkalie kweyonka. Wazazi wake ni baba Audax Kashumba Karokora Mugiri, mama ni Maclementina Stefano Nyamwiza. Mkakora bazairi, mkakora mitoto ni malezi. Ngoja niwaambie, ukibeba mimba mama unabeba fumbo. Ukizaa unazaa fumbo. Ulijua huyo uliyemzaa kwamba siku moja atakuwa amevalia hivi? Ulizaa fumbo, umelea fumbo. Wakina mama mnazaa mafumbo, mnalea mafumbo. Mimi nawaambia Mungu atawajalia makubwa watoto wenu. Tunavyoenda dunia inabadilika. Pointi ya mwisho, eneo la mwisho ni eneo la mahubiri. Historia yake wameshaielezea kabla ya adhimisho la misa, sivyo? Nisingependa kuirudia sana. Ila tujue alipata upadirisho tarehe 5 mwezi wa 7 2025 na Askofu Methodius Kilaini, parokia ya Kashozi nanye niyo Nduga. Alafu na ushemasi tarehe 29 mwezi wa 12 2024 Bukoba Cathedral. Sivyo? Sasa eneo la saba ni eneo la mahubiri. Hapo kuna furaha. Eneo la mahubiri hapo kuna furaha. Na niliazidishwa juu ya Father Ignace Bona Baisi. Aliposikia wazungu wanaitwa sijui Von Kibegero, sasa na mimi ni Von Kibegero sijui hivi. Yeye siku moja akimwambia padri, bwana wewe nenda utahubiri, wako pamoja. Ikifikia karibia Injili, anamwambia padri, achoka nimbone mbaga yakanya kamba akagambo bojo. Yaani alikuwa na furaha Father Ignace Bona Baisi ya kuhubiri. Naomba na wewe uwe na furaha ya kuhubiri. Siku moja kwenye ukumbi palikuwa Askofu Fulton Sheen na mchekeshaji Richard Burton, mwigizaji mashuhuri. Mwenye karamu akawaambia wasome Zaburi ya 23 ya mchungaji mwema. Richard Burton mwigizaji alisoma kwa usahihi mkubwa, kwa lafudhi safi, kwa sauti ya kuvutia kama ilivyotarajiwa kutoka kwa mwigizaji wa kiwango cha juu. Fulton Sheen akaanza kusoma. Askofu Fulton Sheen akasoma Zaburi hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo wa ibada na kwa uzito wa kiroho. Hakuna aliyepiga makofi, kulikuwa na hekima na kimya cha heshima na tafakari ya ndani. Baada ya hapo wakasema mwigizaji anaijua Zaburi ya mchungaji mwema, lakini Askofu Fulton Sheen anamjua mchungaji mwema. Kwa hiyo baba, mjue mchungaji mwema Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa natoa ushauri pointi tatu namaliza, sitaki kuwaraza humu. Ushauri wa kwanza, naomba tufanye hivi. Ugambe bike, ugambe bike, ugambe bike. Enkuta zigira amatwi. Mama Teresa wa Kalikuta alikuwa na business card yenye maneno haya: tunda la ukimya ni sala, tunda la sala ni imani, tunda la imani ni upendo, tunda la upendo ni huduma, na tunda la huduma ni amani. Unaweza ukasema kitu kikakunyima amani. Ushauri wangu wa kwanza. Ushauri wa pili, sali mpaka unasali, sali mpaka unasali, sali mpaka kieleweke. Papa Yohane Paulo wa Pili alipoenda Marekani, Wamemaliza kula saa 6 usiku na askofu mkuu. Sasa askofu mkuu kila mmoja akaenda kulala. Askofu mkuu akatoka na sali rozari, imefika saa 7. Akapita kwenye chumba cha papa, pazia ilikuwa ikipigwa vizuri kitandani hakuwepo. Akaenda kwenye kanisa cha kuabudia akakuta kinawaka. Akafungua Papa Yohane Paulo wa Pili saa 7 za usiku alikuwa chini ya tabernakulo amelala anasali. Papa, ulipokuja Minziro uliona mkeka tabernakulo, hapo ndipo nasali. Kwa hiyo sali mpaka unasali, sali mpaka kieleweke. Nonkugendera. Ya tatu, katika changamoto tabasamu. Katika changamoto tabasamu. Mimi kuna watu wengi waga na wakutana nasema, Father Kamugisha, waga una shida, mbona waga una smile kila mara? Yaani wewe una tatizo. Nikasema Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi ikawa jioni siku ikakaa. Nalo hilo litapita. Baba, changamoto zote tabasamu, nalo hilo litapita. Smile. Siku moja nilikuwa nahubiri kama hivi, sasa kuna si kadudu kama mchwa kaliingia huko ndani, kana nivuruga lakini nahubiria. Unajua hii ni professional, professional. Yaani kana nisumbua, kana ingia kwenye sehemu nyeti. Nasema huyu mdudu bwana. Sasa ilipofika wakati wa sadaka, nikaenda sakristia nikakashughulikia. Lakini watu nilipokuwa nahubiri hawakujua kwamba nateseka. Baba, hata kama unateseka wewe smile. Afuge nkungu niwara amanyoko aragikoma. Afuge nkungu, enkungu tegira mahembe. Ente zikuboya bakoma mahembe. Mbono enkungu nokomaki. Afuge nkungu amanyokwa aragikoma. Mbona ura amanyoko arakoma upadiri bwawe. Wanjobokerwa. Mungu ametupatia mifano mizuri yote ya mapadri. Huyu alipitia njia hii pale pagagoma. Huyu akapitia njia hii mambo yakaenda vizuri. Mifano yote ipo. La mwisho, sharaganya. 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 Kuna baba mmoja yalikuwa mambo yaende, apige hatua. Apige hatua. Sasa akaenda kwa mfalme kuomba ushauri. Mfalme akasema sharaganya. Sharaganya. Yeye hakuelewa. Akaenda nyumbani akatengeneza makuti mengi ya bishansha. Kila asubuhi anajiweka kwenye bishansha anafanya hivi. Omukazi we ati sharaganya. Omukazi we ati bojo ubwo bushauri bamwaye ukwe kume bishansha nazunguka nagira ati. Sasa akasema hapana, urudi kwa mfalme akuelezee maana ya sharaganya. Akarudi kwa mfalme. Mfalme akaita wafanyakazi wake, akasema unawaona hawa wanachapa kazi. Akampeleka wanavyofanya kazi, akisema wanasharaganya. Sasa chukua jembe, chukua upanga, sharaganya. Sasa nasema baba, sharaganya. Sharaganya, chapa kazi, tafuta Biblia, tafuta resources, chapa kazi, sikiliza watu, saidia watu, sharaganya. Ukifanya hivyo furaha itakufuata. Kuna kambwa kadogo kalikuwa kanataka kukamata mkia. Kanafanya hivi kukamata mkia. Mbwa mkubwa akauliza, mbona unafanya vitu gani? Akasema nataka kukamata mkia, nikikamata mkia nitakuwa na furaha. Akasema hapana, usifanye hivyo. Wewe nenda tu, mkia utakufuata. Kwa hiyo wewe sharaganya, chapa kazi, furaha itakufuata. Tumsifu Yesu Kristo.